Tumejiandaa vizuri kwenye mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Azam Football Club. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya KMC Football Club tulipoteza nyumbani kwa kufungwa goli 2-0. Ilikuwa ni mechi ngumu kwetu, ni mechi nzuri kwetu, lakini tulijitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu chini ya mwalimu Patrick Omoka Odhiambo. Tumejaribu kucheza mpira kwa process na tulifanikiwa kwa kila idara. Shida yetu kubwa ilikuwa namna gani ya kutumia nafasi ambayo tumeweza kutengeneza. Ndio ilikuwa shida kubwa ya Tanzania Prisons. Lakini naamini kuelekea mechi hii siku ya Jumamosi na ambayo itakuwa saa 8 za mchana, nafikiri mwalimu kaona mapungufu yajitokeza, kwa sababu kazi ya benchi la ufundi ni kusahihisha kile kilichotokea kwenye mechi. Unajua mwalimu wa mpira wa miguu ni mechi. Kwa hiyo maana yake mechi iliyopita imempa kitu mwalimu, imempeleka darasani tena katika uwanja wa mazoezi na kuona afanye nini mara baada ya mechi ya KMC kuruhusu magoli mawili na hatimaye kupoteza pointi tatu muhimu nyumbani ambazo kama club tuliweka malengo ya kushinda mechi zote za nyumbani kwa hivi sasa. Mara baada ya kufungwa na Yanga mechi iliyopita, tukasema mechi yote itakayofuata katika uwanja wa Nelson Mandela basi tuweze kushinda, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza nyumbani. Kwa hiyo kwetu sio nzuri kama club, na mwalimu ameona hilo pamoja na msaidizi wake Shabani Kazumba, tunaamini kuna kitu kikubwa atakifanya. Kitu kizuri ni kwamba wachezaji tuliowasajili watampata kibali cha kutumikia. Kama tulianza juzi kumtumia Bakari Malika, tukamtumia Mudathir Saidi, na kuna uwezekano wa asilimia 90 mpaka 95 kuweza kumtumia golikipa Hussein Abel Thomas kwenye mechi dhidi ya Azam Football Club siku ya Jumamosi. Nasema hivyo kwa sababu kuna sababu ya kusema hivyo kwamba tunaweza kumtumia golikipa kwa sababu Benedict Haule unawezekana asicheze mechi hiyo kutokana tulimchukua kwa mkopo kutoka Azam Football Club. Kwa hiyo asilimia kubwa anaweza kadaka golikipa huyo mpya ambaye tulimchukua kutoka Taifa ya Ng'ombe. Na nikukumbushe tu alikuwa ni man of the match kwenye mechi kati ya Taifa ya Ng'ombe na Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi mwaka huu kule visiwani Zanzibar. The rest wachezaji hatuna injury yoyote, tunasumbuliwa na Jumanne Alfazili ana matatizo kidogo ya nyama za paja, lakini pia tunasumbuliwa na mchezaji Samson Bangula na mimi anaanza kurejea hivi sasa, na mchezaji Nurdin Chona sentafu aliumia tangu mechi ya Geita Gold, lakini naamini mpaka kuelekea mechi hii basi daktari wa timu Kilulu Masunga Ntobe atatoa ripoti maalum kwamba tutawatumia au watawatumia. Lakini kama club tushaweka wazi mipango yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano ya ligi kuu na mashindano ya Azam Sports Federation Cup kwa lengo la kuwakilisha nchi mwakani katika mashindano ya kimataifa. Hayo ndio malengo mama ya Tanzania Prisons chini ya CGP wetu Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mzee. Ndio malengo mama ya club na tunaamini tutafikia huko, kwa sababu target kama nilivyosema ni kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania msimu ujao katika mashindano ya kimataifa. Sasa huwezi kupeperusha kwa kutocheza, unapeperusha kwa kucheza. Kwa kama club target yetu iko kwenye ligi kuu kwamba tusitoke kwenye top 4. Target ya club ni kucheza finali na kuweza kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation, kwa sababu tunaamini inawezekana kama wachezaji wakiweka nia na akili zao zote. Lakini kifupi niseme tu wazi, Prisons tuko tayari, tumepokea draw bila kinyongo yoyote, tumefurahishwa na draw kwa sababu ilikuwa ni ya wazi.